Naam, karibu sana kwa chaneli yangu. Jina langu ni Dandy Africana. Siku ya leo nimekuandalia makala ya kutisha, makala ya kushtua na makala ya ajabu sana. Hivi umewahi sikia kuhusu kanisa la shetani? Basi kanisa la shetani ni nini hasa? Karibu nikufahamishe zaidi. Kanisa la shetani lilianzishwa Aprili 30 mwaka 1966 naye Anton Szandor LaVey huko San Francisco, Marekani. Kwa mujibu wa kanisa hilo, LaVey alikuwa fundi seremala wa kawaida. Kwa waumini waabudu shetani ni kwamba wanaamini shetani ndiyo muumba wao na yeye ndiye ambaye anawapatia nguvu na kufanya shughuli zao jinsi wanavyotaka. Mwanzo wa kanisa la shetani ni tangu mwaka 1950. Waliokuwa wanaunga mkono dhana ya LaVey wamekuwa wakimwendea na kujiunga naye kwenye jumba jeusi huko San Francisco. Majaribio ya LaVey ni juu ya nguvu za giza na roho ya giza ilijiegemeza moja kwa moja kwa utumiaji wa mkufu mweusi mwekundu uliokuwa na picha ya popo. Kanisa pia lilisema kwamba baada ya miaka michache LaVey alianza kazi ya uchawi wa nguvu za giza, huku akifanya matangazo na kutoa dawa za bure, pesa, mapenzi ya kujifurahisha na kuua na kukabiliana na maadui zake. Ndani ya mwaka mmoja, LaVey alikuwa ameendeza kanisa lake na kuwa na waumini wengi zaidi. Je, wajua kwamba kanisa la shetani lina viwango na kimamlaka tofauti? Hivi kuna wanachama wa kawaida daraja la pili, wachawi wakiwemo pia kwenye daraja la pili, mapadri wanaume na wanawake daraja la tatu na walimu daraja la nne. Jambo la kushangaza na kushtua ni kwamba watu hao wanapoumini na kuabudu Mungu wao wanatumia maneno ya ajabu sana, huku wakiwa utupu wa mnyama bila nguo yeyote. Chakula cha Bwana kunradhi walichokitumia hapa ni pombe ya whisky. Inasemekana kwamba mtoto ama binti wa LaVey alibatizwa kwa njia ya kishetani. Badala ya kutumbukizwa kwenye maji, alichokifanya ni kukaa mlangoni kwa madhabahu na vitu anuwai vya kula. Pia picha aliivaa kichwani ya shetani na kusomewa maneno ya kumtukuza na kumwabudu msaada wa shetani kupitia mbinu yao ya kuabudu. Mambo ya kushangaza ni kwamba wengi wao hamwabudu shetani kwa njia ya kawaida, maana wanatumia nguvu za giza. Hawapigi sherehe za Krismasi, maana kama Wakristo inapofika siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, basi watu husherehekea na kupiga kelele kwa wingi. Nikufahamishe kwamba katika kanisa la shetani hawafanyi lolote la kusherehekea, ila kazi yao ni kupiga kimya kitulivu. Kama unavyojua ni kwamba hauwezi kupata kanisa lolote la shetani katika eneo lao ama eneo lako. Hivi ni kwamba kuingia katika kundi la kanisa la kishetani inahitaji ukuwe mtu ambaye unajua Mungu zaidi na unaenda kufanya kinyume na Mungu. Hivyo basi unaingia pale na utumie pesa mbadala, kiwango kikubwa cha dola, ili uweze kuwa muumini wao ama mwenzao. Baadhi ya masharti ya kishetani ni ya kushangaza. Mojawapo ni kuwa usiwadhuru watoto, usiwaue wanyama, usipigane na yeyote, na pia usiwe mtu wa kupenda vita, maana vita ni dhambi zaidi kwa njia ya kishetani. Hivyo basi nikufahamishe kwamba wengi wamekuwa wakizungumzia swala hili kuhusu kanisa la kishetani, kuwepo na Freemason na pia Illuminati. Je, unahisi mambo gani ama mambo haya yapo duniani? Basi achia komenti yako uweze kuniambia una hisia gani kuhusu chimbuko na mambo kuhusu Freemason, Illuminati na kanisa la shetani, iwepo ama iwapo yapo ama hayapo. Jina langu ni Dandy Africana, na kuachia neema ya Mungu azidi kulinda na akupe imani ya kushiriki katika kanisa la Mungu na uachane na nguvu za giza. Tupatane tena kwenye video inayofuata.
Bye bye.